Karibu tena mwanamichezo kutokea Benjamin Mkapa. Wakati huu unakwenda kuzungumza na White Mapesa, shabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambaye tayari amekwisha kutinga kwenye sikukuu akiwa na nguo za sikukuu, amejiandaa rasmi kwenda kuipata sherehe ya wiki ya wananchi tarehe 22 Julai mwaka 2023. White Mapesa, mambo vipi?
Niambie.
Shwari kama kawaida.
Mimi niko vizuri, niko good, niko bie.
Burudani inaendaje?
Yaani kwanza siku hii tulikuwa tunahitaji sana, ndio maana leo imetimia. Kila mwana Yanga, kila mwanachama wa Yanga Afrika ana faraja, anafarijika miongoni na mimi, na faraja nzuri sana, nafarijika kuiona siku ya leo ili kwenda kutimiza kilele kile ambacho tulikuwa tunakitaka. Lengo kubwa ni kwenda kuanikiza yale ambayo tuliyapanga na pia kuweka ule utaratibu mzuri ambao viongozi wetu wametupangia tuweze kwenda kusogea kwenye malengo ya msimu unaokuja.
Ulikuwa na hamu kiasi gani kuipata wiki ya mwananchi kilele chake?
Nilikuwa na hamu kubwa kwa sababu mafanikio ambayo tuliyapata mwaka jana na mwaka huu kupitia hiki kilele ni moja ya agenda kuu ambazo kwenye klabu yetu huwa tunahitaji kuzifanikisha. Mwaka jana tulikutana kama hivi na tukasema kwamba tunahitaji makombe yote na kweli tumeyazoa makombe yote na tunayo. Tukasema kwenye ngazi za kimataifa tufike hatua nzuri na kweli tumefika hatua nzuri. Tumecheza fainali ya Kafu na moja ya siku kama za leo ni moja ya kumbukumbu kwamba tunaenda kuweka adhimio la malengo yetu kwenda kufika pale ambapo tunapahitaji kwenye msimu unaokuja.
Tukuzungumza kwenye usajili wa wachezaji wote waliotambulishwa Young Africans.
Naam. Naam. Ndio.
Tuambie kwa maoni yako White Mapesa, usajili uliofanyika Young Africans, kuna watu wana hofu hivi.
Naam. Kwanza nianze na benchi la ufundi. Benchi la ufundi tumempata kocha mzuri anaitwa Malaika. Ni Malaika yule Angel, ni Malaika. Wengi achana na huko Mkendi sina nani lama, achana na huko. Ni Malaika ambaye kashushwa na Mwenyezi Mungu kutoka Argentina kwenye soka lilipozaliwa na wanaojua vipaji vya mpira wa miguu tutakuwa naye. Nipongeze viongozi wetu akiongozwa na rais wetu Engineer Hersi Bey wa Yanga kwa kufanya uamuzi mzuri, kwa sababu awamu iliyopita tulikuwa na kocha mzuri ambaye alitufikisha malengo ambayo tulikuwa tunayataka, Nabi au profesa mwenye kichwa cha binadamu. Tulimpa mkono wa kwaheri na sasa hivi amepata timu nzuri Fara ile ya nani ya Morocco. Ni jambo zuri, lakini kwa upande wa wachezaji ni maingizo mapya ambayo tulikuwa tunahitaji kulingana na timu ilivyokuwa inataka kuperform. Tulikuwa na mapungufu baadhi, lakini tumeona kwamba tuweze kusajili wachezaji ambao wanaweza wakakava yale mapungufu ambayo tulikuwa tunahitaji.
Unadhani kwenye hayo mapungufu ambayo mlikuwa nayo msimu uliopita na usajili ambao mmeufanya unakidhi kile mlichokuwa mnakihitaji?
Ni kweli unaenda kukizi kwa sababu tulikuwa na shida ya namba 2. Namba 2 tumempata, na pia tulikuwa na shida namba 4 ambaye mwishoni tulifanyiwa kama surprise kwa mchezaji wetu wa nyumbani Baka, akawa anasimama anastiki pale, lakini Jobu akawa anatoka namba 2. Hayo yote yalikuwa ni malengo yetu, lakini pamoja na hilo tukasema kwamba tukipata namba 4 au beki inayoweza kusimama katikati vizuri ili tuweze kuimarisha ulinzi wetu na tuweze kupata namba 6 nzuri ambayo inaweza ikaperform. Hayo ni mambo ambayo mengi ya benchi la ufundi yalikuwa yanahitaji, lakini kwenye ngazi zingine za wachezaji baadhi winga na vitu vingine na midfield, tumeweza kusajili wachezaji wazuri ambao wanaweza katufikisha kwenye ile hatua tuliokuwa tunataka. Sisi hatujasajili majina, hatujasajili wachezaji tu basi wachezaji, bali tumesajili wachezaji ambao wanaenda kukava zile nafasi ambazo tulikuwa tuna mapungufu nayo ili tuweze kupata kikosi bora na tuweze kufika kwenye ile ngazi ambayo tulikuwa tunahitaji, hususan kuchukua kombe la Afrika.
Kwa namna ambavyo umeshuhudia usajili huu, yupi ambaye amekuvutia zaidi kwenye maingizo ya Young Africa?
Ni kweli mimi wamenivutia wote, ila kutokana na nafasi wanayocheza. Midfield amenivutia aliyesajiliwa na pia Skudu ambaye ndo amevaa jezi namba 6. Kwangu mimi imekuwa faraja. Unajua ukichanganya mipira ya Kisauzi na ukichanganya na mipira kutoka kule Aseki na ukichanganya mipira kutoka Kongo, basi kunakuwa na burudani, na pale katikati yupo fundi wa mpira Khalid Aucho. Kwangu mimi ni burudani.
Kwa hiyo safari hii ni mwendo wa raha na burudani.
Alafu bado tunaye nungunungu. Tunacheza mpira, tunafunga na pia tunaburudika. Hayo ndo matarajio yetu. Yaani sio tu labda kufunga, unaweza ukafunga ndio ukafuruku na vitu vingine, lakini sisi tunachohitaji tuonyeshe uwezo uwanjani na tushinde, alafu wananchi wapate burudani.
Wengine wamesimamisha nchi saa 7, wamerejesha kijana wao machachari.
Maana hii tunataka.
Jose Miquissone.
Ni kweli alikuwepo, ni mchezaji mzuri, siwezi nikabisha. Kufanya kumrejesha ni moja ya zao ambalo wenyewe walikuwa nalo kipindi kile, walikuwa nalo na mkopo, wakamsogeza na pia wakamuuza, na leo wamemrejesha. Siwezi nikabeza nikasema labda mchezaji sio mzuri, ni mchezaji mzuri, na lengo kuu ni kusogeza mpira wetu wa Tanzania. Unajua Yanga akifanya vizuri kwenye ngazi za kimataifa na tukiweza kuitangaza nchi yetu, tumetangaza mpira wa Tanzania, hususan ligi ya Tanzania. Na wenyewe wameshaiga, wameona sisi tumefika kwenye ngazi nzuri, ndio maana unaona wanaanza kufanya urejesho wa wachezaji wao ili waweze kufika kwenye hatua yetu ambayo tumefika. Kwa hiyo kuiga sio dhambi, waendelee kuiga tu ili waweze kupata mafanikio kupitia sisi.
Lakini wameweka rekodi ya kutambulisha jezi juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro.
Hiyo mbona ni kawaida tu. 2019 na sisi tulisogea, japokuwa haikutrend sana, lakini sisi ndo tumeweka rekodi kubwa. Marais wawili, rais wa Malawi na rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu. Ni moja wa niseme kama wachezaji nguli, kwa sababu ndo kilele walioifanyisha jezi hii kuja kutambulishwa, sio mtu mwingine. Ukiona nchi mbili zinatambulisha jezi, hiyo jezi imefika kwenye sehemu yake. Huo mlima wa Kilimanjaro upo chini ya Rais Samia Suluhu, lakini Rais Samia Suluhu ndo katambulisha jezi ya Yanga. Ni nani yuko juu?
Unasemaje hapo? Ukirudia hapo.
Nakwambia hivi, huo mlima wa Kilimanjaro upo chini ya rais wa kwetu Dr. Samia Suluhu. Sawa, wenyewe wameenda kuutambulisha pale. Sasa sisi tumechukua yule ambaye yuko juu ya mlima, Dr. Mama Samia Suluhu.
Kwa wenyewe mmekwenda juu zaidi.
Sisi ndo tumekwenda juu. Tena hatukuishia hapo, jezi nimeziona.
Umeziona lakini jezi zenyewe?
Wale hawanaga hatua nyingine zaidi ya kwenda kukopi na kupesti. Wamekopi, wameweka na tumenani.
Lakini si ile moja tu ya blue.
Sio moja tu na ile nyingine, mbona bado ile?
Ile nyingine wamekopi wapi?
Kama kawaida bado Mo Foundation inatembea alafu na vitu vingine. Mimi niseme tu kwamba hizi jezi ni sehemu ya soko na ni sehemu ya furaha ya mashabiki. Kwenye upande wa Simba na Yanga huwa tunafarijika sana tukitengenezewa vitu vizuri. Waendelee kuiga kupitia mwanasheria Ngoi, mbunifu wa kimataifa na wa dunia nzima, ili waweze kufika kwenye ile hatua ambayo walikuwa wanahitaji. Unaona tumetangulia kuzindua jezi na wenyewe wamezindua, lakini bado zinafanana na za kwetu, na za kwetu bado ziko juu. Wanatembea kola ya namna hii ziko mbili na ile nyingine ya namna hii. Basi niwaambia tu bwana pongezi ili uweze kuendelea.
Burudani gani unaitamani kwenda kuishuhudia ndani huko?
Mimi natamani sana uwanjani. Uwanjani. Soka la Sauzi tulikuwa nalo kipindi hapa cha msimu, tulicheza na Marumo, tulicheza hapa nyumbani na tukaenda kucheza kule. Lakini nimefarijika tena kuwarudisha wale wale wa Sauzi waje kucheza ndani ya uwanja hapa ambao ni Kaizer Chiefs. Kwa hiyo nategemea sana haya maingizo mapya ili tuweze kuyapa nafasi. Ijapokuwa kwenye kambi hawajakaa muda mrefu, lakini mimi ninaamini mwenye kipaji hufanya vitu vizuri. Kwa hiyo nategemea kupata burudani kwa ujumla, kwa timu nzima kwa ujumla. Haya maingizo mapya nilikuwa nataka kufarijika sana Nungunungu akiwepo, Skudu Makabela akiwepo huku, alafu ile midfield ya Seki Momose iwepo hapa, alafu mbele kama kawaida.
Shukrani sana.
Asante sana pamoja.